Kumekuwa na story nyingi ambazo watu wengi wamekuwa wakizungumzia kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia hii story ambayo siku ya leo nakusanua ni kuhusiana na bimdada Zarithebosslady. Zari amezua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii na kutokana na kile ambacho ameweza kukiandika kwenye mtandao wake wa Instagram, lakini pia TIFFAH pia amekuwa akihusishwa sana na hiki ambacho kimekuwa kimezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na tunafahamu kabisa kwamba wiki moja iliyopita ama hadi sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kutokana na ile story ambayo aliweza kuongea Hamisa kuelekea kwa mama mkwe wake ambaye ni Mama Dangote, akisema kwamba Mama Dangote bwana ampendi Hamisa Mobetto, lakini pia Mama Dangote bwana ampendi yule mtoto ambaye Diamond Platnumz amezaa na Hamisa Mobetto. Ni story ambazo watu wengi sana wakawa wanazungumzia na watu wengi wakataka kufahamu kwamba chanzo cha haya matatizo yote ni nini, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kipindi kile Diamond Platnumz alijaribu kuelezea kwamba ile mimba ya Hamisa Mobetto ni ya kwake na mtoto tukaona amezaliwa, lakini pia Mama Dangote akawa ni mtu ambaye anatoa support kama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini this time ni kwamba kuna conflict ambazo zinaendelea kati ya Hamisa na mama yake Diamond Platnumz, na hii tunajiuliza maswali mengi kwamba kuna nini ambacho katikati kimetokea, kwa sababu hatujaambiwa chochote, lakini tunashangazwa kwamba Hamisa anatuambia kwamba sasa hivi azi hivi kati ya yeye na mama mkwe wake. Lakini pia baada ya Hamisa kufanya interview kufunguka mambo hayo yote, lakini baadaye Mama Dangote kaanza kuposti vijembe akisema kwamba akianza kuwaposti kina TIFFAH, kina Nillan, wale watoto ambao Diamond amezaa na zarithebosslady, na hii ikafanya watu wengi wajiulize kwamba mbona kama kuna bifu ambayo haiwezi kuisha kirahisi kati ya Mama Dangote pamoja na Hamisa Mobetto. Lakini pia kwenye interview ambayo alifanya Hamisa Mobetto alisema kwamba Mama Dangote bwana ajibu message zake, kwa sababu kama unakumbuka birthday yake ambayo imepita, Mama Dangote aliwishiwa birthday na Hamisa Mobetto, na Hamisa alimwambia Diamond kwamba bwana, hebu kamwambie mama happy birthday, nimemtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa. Lakini Diamond akamwambia kwamba namba yake hii hapo, mtafute, kwamba alijaribu kutengeneza kuweka ukaribu kati ya Hamisa na mama yake. Lakini Hamisa akachukua namba akamcheki mama yake Diamond, akamtumia message, lakini ile message ilifunguliwa, lakini Mama Diamond Platnumz hakuweza kuijibu ile message, na hii ikatafsiriwa kwamba kwa upande wa Hamisa Mobetto akatafsiri kwamba mama hayuko sawa na yeye, yani kwamba hakuna mawasiliano mazuri kati ya yeye na mama yake Diamond Platnumz. Na Hamisa akafunguka hayo yote ambayo aliweza kuyafunguka, lakini zarithebosslady leo ameweza kufunguka kitu ambacho watu wengi wakasema kwamba huyu Zari naye anatafuta kiki kupitia hii story ambayo inazidi kutrend. Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha akiwa na mwanae TIFFAH wakiwa na enjoy, wanaogelea na nini, wamekaa hapo kama unavyoiona wanatabasamu. Lakini akaandika hivi kwenye peji yake baada ya kuposti, kwenye caption akaandika vile tunacheki drama kwa mbali, kwamba vile ambavyo wanaangalia yale maneno ambayo yamekuwa yakishambuliwa kati ya Hamisa Mobetto na mama yake Diamond Platnumz, kwamba jinsi ambavyo wanabishana vile, anaangalia tu kwamba yuko pembeni, anaangalia kile ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, jinsi ambavyo wanapeana maneno na kupostiwa sana watoto wake na mama mkwe wake wa zamani. So kwa upande wa Zari anaonekana kabisa kwamba kufurahi kile ambacho kinaendelea, kwa sababu kwa upande wake yeye watoto wake wanapostiwa na Mama Dangote. Kwa hiyo kwa upande wake yeye anaona kabisa kwamba hahitaji kuingilia yale maneno ambayo anapewa Hamisa Mobetto. Sasa akaandika hivyo, lakini kwenye comment pia kuna shabiki yake akaja akasema kwamba, akamwambia Zari bwana, sasa hivi umenenepa sana, unazidi kuwa sweet. Lakini Zari akaamua kuijibu ile comment ya shabiki yake akisema kwamba sina stress dada, yani kwamba yeye hana mawazo. Hii inamaanisha kwamba Zari sasa hivi ana furaha, na kama unakumbuka kuna wakati fulani kama Zari alikuwa ana msongo wa mawazo, kwa sababu hata posti zake pia alikuwa akiandika caption, lakini pia akiandika caption lazima hiyo caption ambayo inawapa maswali mengi sana watu, na hii ikawafanya watu wengi kwamba waamini kwamba Zari inaweza kuwa ana mawazo ya Diamond Platnumz, kwamba baada ya kuachana na Diamond kuna vitu kwa upande wake haviko sawa. Lakini watu wengi wakasema kwamba yataisha, lakini this time ni kwamba yale maneno ambayo watu wengi walikuwa wakijadili kwenye mitandao ya kijamii kwamba haya mawazo ambayo Zari anayo yataisha, na sasa hivi tunaona jinsi ambavyo Zari anaendelea kufurahi, Zari anaendelea kula bata, lakini pia huku watoto wake wakiwa na tabasamu nzuri, hata ukimwangalia TIFFAH jinsi ambavyo anazidi kunawili. So hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwa hiki ambacho kinaendelea kuzungumziwa na watu wengi, lakini pia watu wengi wamejaribu kuuliza maswali mengi pia kwamba Mbona kama mahusiano ya kawaida kati ya Zari na Diamond Platnumz yamerudi, na hii inaweza kuwa sababu ya kurudiana, kwa sababu ukiangalia sasa hivi Diamond amekuwa akisema sana kwamba yuko single na nini. Kwa hiyo watu wengi wanaamini kabisa kwamba inaweza kuwa mapenzi yao yakarudi, na jambo ambalo watu wengi sana wanaombaga sana kwamba Diamond arudiane na Zari, kwa sababu kipindi ambapo Zari na Diamond kwenye mahusiano tulikuwa tunapata story nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kila siku ukiamka unapata notification mpya, yani kwamba kuna taarifa ambayo inafurahisha, inafanya watu wengi wazidi kuwaongelea. Kwa hiyo kapo yao ilikuwa ni kapo ambayo haiwezi kufananishwa na kapo yoyote, na sidhani kama Diamond Platnumz kwa sasa hivi ataweza kupata mwanamke ama atapata mahusiano ambayo yataweza kushindana nayo yale ambayo aliweza kuyapata kwa bimdada Zari the Boss Lady. So hizo ndio story ambazo zinazidi kutrendi. Niachie comment, lakini pia endelea kutufollow kule Instagram, tutumie jina moja tu ambalo ni Shingo TV, itakuwa poa sana.